Yaani kwa lugha nyepesi fasaha, yani ambaye hutumii nguvu wala upati tabu. Huyu bwana ni mlokole.
Sahih.
Yaani ni mlokole.
Inaanza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. At-tasawuf bahrun min al-qadhurat, usufi ni bahari ya uchafu ya takataka. Yaani ukiulizwa usufi ni nini, sema usufi ni bahari ya takataka. Ndiyo maana ya utambulisho wa usufi. At-tasawuf bahrun min al-qadhurati, usufi ni bahari ya takataka. Sasa ukitaka kuniuliza kwa nini unasema hivyo, nakwambia awalan, kwanza kabisa tuangalie hawa masufi dini yao wanaitoa wapi. Awalan, kuna tofauti fihi alfariqu alasasi, hunaka alfariqu alasasi, hipo tofauti kabisa ya msingi baina alislami watasawuf, baina ya Uislamu na usufi, baina ya Uislamu na nini? Usufi. Hapo naelewa kwamba asufia shay'un walislam shay'un akhar, usufi ni kitu na Uislamu ni kitu kingine. Kwa hiyo kwa sababu anataka tujadiliane, ndio tutajadiliana kwanza hivi, alafu baadaye tutakuja kuelewana. Yaftariqu manhaju lislami wa siratuhu an manhaji tasawuf, njia ya Uislamu na mwenendo wake vinatofautiana kabisa na njia na mwenendo wa kisufi. Fi shay'in asasi jiddan, katika jambo la msingi sana. Wala wewe usihangaike na mambo yao yale ya kurukaruka, kucheza kwenye nini, kwenye ibada wanaruka, sio mnawaona eh? Au kuchanganyika na wanaume na wanawake na kupiga miziki na mengine kama hayo, kama alivyozungumza khatibu wetu hapa. Usihangaike na hayo kwanza, kuna mambo ya msingi ambayo wanayo asili yao hawa masufi. Shay'un asasi jiddan wa huwa nayo atalaqi, wanapochukua dini yao wanachukua wapi? Ay masadiru almarifati ad-diniya, vyanzo vya kuifahamu dini yao, vyanzo vya kuifahamu dini yao hawa masufi. Fil aqaid wa tashri', katika aqida na sheria. Fabainama yuhasilu al-islam masdar at-talaqi fil aqaid fil wahyi al-anbiya war rusul, pindi ilivyo kwamba Uislamu umefunga vyanzo vya kuichukua dini hii ya Uislamu katika itikadi, imefunga vyanzo hivi kuwa vinapatikana katika wahyi fi alwahyi al-anbiya war-rusul, katika wahyi ambao wanapewa manabii na mitume faqat. Bas, itikadi ya Muislamu inachukuliwa kupitia wahyi wanaopewa manabii na mitume bas. Walladhi huwa lana alkitabu was-sunna faqat, ambayo kwetu sisi ni kitabu na nini na sunna peke yake. Fa inna dina sufi, ama dini ya kisufi, yaj'alu masdarahu huwa alwahyu almaz'um lilanbiya'i walkashf, wao wanafanya vyanzo vyao vya kuchukua dini yao ya usufi ni wahyi ambao wameutunga wao. Wahyi wa nani? Wa mawalii. Mawalii kwa masufi ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala wa wanavyodai wao amewapa khawariqul ada, na haya nishai kuzungumzia kwenye darasa za tauhid. Wanawaita mawalii kwamba wana makarama, kwamba mtu anaweza kaingia kwenye moto na wala asiungue. Hawa kwao ni mawalii. Sasa wao wanaona kwamba hawa mawalii sawa sawa, yani huyu kwao ni walii, ni mwema ni muovu, kwao ni walii, maadamu anafanya mambo ambayo kikawaida mwanadamu hawezi kuyafanya. Huwa alwahyu almaz'umu lilawliyai walkashfi almaz'um lahu, wanadai wao dini yao wanaichukua katika wahi wa kutunga kutoka kwa hawa mawalii wao. Walkashfu almaz'umu lahum, na alkashfu kwa masufi ina maana, katika maana zake ni kwamba mtu anakuwa na uwezo wa kuchukua habari kutoka kwa Allah moja kwa moja, yani hakuna wasita.
Hapa hakuna kitu kati. Yani yeye anachukua kwa nani? Kwa Allah, na ana uwezo wa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, bali ana uwezo wa kuwaona watu waliokufa, anaweza kuona manabii. Yani kwamba Allah anamfunulia mambo ambayo kikawaida watu hawayaoni, na anampa elimu ambazo watu wengine kikawaida hawapewi kwa njia za kikawaida, kwamba hiyo ni alkashfu wanayo masufi. Almazumu lahu, haya ni kitu cha kutunga hichi, hakipo katika uhakika. Walmanamatu, na zile ndoto ambazo wanaota kwamba wanapolala usingizini, basi kuna mambo yanaendelea huko ya siri, yani kuna vitu vinaendelea wakiwa usingizini ambao vinafanyika kwa wao. Kama usingizini wanaweza wakakutana na manabii na mawalii wao, wakamuona Allah subhanahu wa ta'ala, wakajua mambo mengi kupitia wanapokuwa katika usingizi. Waliqai bil amwati as-sabiqin, na kwamba wana uwezo wa kukutana na wale mauti, wale maiti ambao wamekufa mwanzo kabisa. Wa bil Khadhri alayhi salam, na wana uwezo wa kukutana na al-Khidr au al-Khadhr alayhi salam, yule ambaye aliambatana na Musa alayhi salam akamfundisha yale mambo ambayo Musa alayhi salam alikuwa hayafahamu. Nadhani mnamjua, sivyo? Naam, ndio huyo huyo, kwamba wao masufi huwa wanakutana na huyu na wanachukua elimu pale, sawa? Wabal wa bin nadhari fi al-lawh al-mahfuz, bali wao wana uwezo wa kufikia kuona mpaka kwenye al-lawh al-mahfuz. Hiyo ni kashfu wanayo masufi, wanaona huko, sawa? Al-lawh al-mahfuz ambao ndio kumeandikwa kila kitu, makadirio ya viumbe wote. Sufi anaweza kaona pale akajua kwamba kesho kutafanyika nini na kwako kutatokea nini. Wal akhdhu anil jinni alladhina yusammunahum birruhaniyin, na pia wao wanachukua baadhi ya mambo kwa majini, majini ambayo wao wanawahudhurisha na wanaweza kuwasiliana nao na kuwatumikisha na kuwafanyisha yale ambayo wanataka wao. Na haya yako wazi kama vile alivyokuwa akiyatetea huyu nani Diwani, huyu Yusufu Diwani, akitetea swala zima la kuhudhurisha majini na kuwatumikisha, si wajabu kwa sababu ni mambo yao. Washuyukhu kullu haulai musharri'un, na mashehe zao wote wana haki ya kuweka sheria. Yani katika mashekhe wa kisufi wana nafasi ya kuweka nini? Sheria. Sinaelewa vizuri? Wanayo nafasi hiyo. Yani anaweza kukwambia wewe kuanzia leo hapo ulipofikia huna haja ya kuswali. Huyo shekhe huyo. Sawa? Uwezo huo nao. Walidhalika taaddadat turuq at-tasawufi wa tashri'atuhu, na kwa sababu hiyo basi njia hizi tarika hizi zimekuwa nyingi sana za kisufi, zimekuwa nyingi sana. Bal qalu, bali hawa masufi wanasema wenyewe, at-turuqu ila Allahi, njia zinazotumika kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala, biadadi anfasil khalaiq, ni nyingi kiasi cha idadi ya upumuaji wa viumbe. Kwa hiyo usije ukaweka kikomo cha idadi ya turuku sufia, zitaendelea kuzaliwa kila siku, kwa sababu kila shekhe ana nafasi ya kutunga sheria yake. Kwa nini zisiwe nyingi? Naam. Falikulli shaykhin tariqatun, na kila shekhe anayo njia, wa manhajun, na anao mwenendo, litarbiyatin, wa kuwalea hao wanaomfuata wafuasi wake, wa dhikri makhsusin, na anayo dhikri makhsus, yani zile dhikri zao, adhkari zao. Kila shekhe ana adhkari zake maalum. Wa sha'airin makhsusa, na alama maalumu. Inawezekana kwenye kuvaa vilemba pia wanatofautiana, yani wana alama za kutambuana pia. Wa ibarati makhsusa, na maneno yao ya kuwasiliana ya kiibada pia maalumu. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, fatasawufu, usufi, Alaful adyan, ni dini ambayo ina njia iliyogawika maelfu ya dini ya kisufi, maelfu. Wal aqaid wa shara'i, na itikadi zao ni maelfu na maelfu, na sheria zao ni maelfu, yani hazina mwisho. Bal miatul alaf, bali ni malaki. Wama la yuhsa, mpaka kufikia idadi isiyodhibitika. Wa kulluha tahta musamma tasawuf, na zote hizo njia zipo katika jina moja la usufi. Wa hadha huwa alfariqu alasasi, na hii ndio tofauti ya asili ya msingi baina alislam wa tasawuf, baina ya Uislamu na nini na usufi. Tugundua kwamba Uislamu itikadi zake zimedhibitiwa, sheria zake zimedhibitiwa, lakini kwa masufi hakuna kudhibiti. Sheikh akilala akaamka anaweza kaambia watu sasa hivi tutakuwa tunaswali alfajiri peke yake kwa siku. Khalas, watu wanaanza kuswali alfajiri basi kwa siku nzima. Khalas, ndio sheria hiyo sheikh kaweka, kafanyiwa kashfu, Allah akamuonesha huko, au amekutana na nani, na Al-Khadhr, au amekutana na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia huo ndio usufi. Sasa kweli kweli, yani tujadiliane na mtu kama huyu jamani, eh? Falislamu dinun muhaddadul aqaid, Uislamu ni dini ambayo itikadi zake zimedhibitiwa kwa kiwango maalum, sehemu maalum, idadi maalum, wakati maalum. Muhaddadu sharai, kuna sheria maalum. Watasawuf dinun la hudud, ama usufi ni dini haina mipaka, wala taarifa lahu fi aqaidin, na wala hakuna taarifu maalum kwa itikadi zao. Kwanza tu hili neno sufia, hii tu neno sufia, wao wanatofautiana tofauti kubwa sana katika kwenye kuitolea taarifu. Kila shehe na taarifu yake ya asufia. Hawana vidhibiti katika sheria yao, na kwa asili kwamba hili neno sufia halina asili, hakuna kitabu wala sunna inayothibitisha usufi. Wa hadha huwa a'dhamu fariqin baina alislam wa tasawuf, na huu ndio tofauti mkubwa kati ya Uislamu na usufi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni kwenye nini? Ni kuangalia wanachukua wapi nini dini yao. Tumeona kwamba dini yao wanachukua kwenye vitu vingi sana. Wanachukua kwenye al-kashfu, yani wanachukua kwa maiti, wanachukua usingizini, kwenye ndoto, kote huko wanachukua dini yao. Ama sisi tunachukua dini yetu wapi? Fil kitabi was sunna, bas. Kwa hiyo hatupo sawa na masufi. Thania, jambo la pili ambalo lipo kwa hao majamaa masufi, tuangalie katika upande wa namna gani wanamuitikadia Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa mabwana. Allah kwa wao ni kitu gani masufi? Angalia ni upande wa Allah, fillahi ya'taqidu almutasawwifa fillahi aqaidan shatta, aqaida shatta. Msufi sufi anamuitikadia Allah Subhanahu wa Ta'ala itikadi mbalimbali nyingi. Minha, miongoni mwa hizo alhulul, alhululiyya. Kama mshakusikia alhululiyya, eh? Kama sufi anaitakidi kwamba Allah yupo katika kila sehemu. Allah yupo mdomoni mwako, yumo Allah, sawa? Sikioni yumo, puani yumo, chooni yumo. Allah yupo kote, Allah yupo. Sasa ukiambiwa kama masufi ni takataka, utakataa kweli? Hadha kama huwa madhhabu al-Hallaj, kama ilivyokuwa madhhabu ya Hallaj, sheikh wao wa kisufi huyu. Wa minha wahdatu al-wujud, na miongoni mwa itikadi zao kwa hawa masufi kwa Allah, wao wanaamini kwamba kila kitu ni Allah, kila kitu ni Allah. Yani wewe ni nani? Ni Allah. Wewe mwanaume ni Allah, Mke wako ni nani? Ni Allah. Hiyo kamera ni nani? Ni Allah. Wao kila kitu kwao ni Allah. Hizi takataka au sio takataka? Hawa masufi wakiongozwa na Yusufu Diwani, haithu la infisala baina al-khaliq wal makhluq, kiasi cha kwamba hakuna tofauti kati ya muumbaji na muumbwa. Wa a'lami hadhihi al-aqida, na viongozi wao mashekhe wao wa itikadi hii, hum Ibn Arabi wa Ibn Sab'in wa Tilmisani wa ghairihim, hawa mashekhe wao wakubwa ambao wanaongoza kwenye hizi itikadi zao. Huo ni upande wa nani? Kumuitikadia nani? Allah. Tunakuja kwenye upande wa kumuitikadia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masufi wako vipi hapa? Kwa hiyo wewe usione hawa majamaa wakiwa wanapotosha, wala usishangae. Yatakidu sufia fi rasuli aidan aqaida shatta, fi masufi wanamuitikadia mtume itikadi nyingi tu. Faminhum man yaz'um anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam lam yasil ila martabatihim, wapo wanaodai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafikia katika vyeo vyao walivyonavyo. Yani wao wana vyeo vikubwa kuliko nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa halihim, na hali waliokuwa nazo watu wao wanaitikadia kwamba bado hata mtume hajawafikia. Wa annahu, na kwamba yeye mtume, wa annahu jahilan biulumi rijali tasawuf, na kwamba mtume ni mjinga, hajui baadhi ya elimu ambazo wanazo wanachuoni wao wa kisufi. Kama qala al-Bastami, huyu al-Bastami mwanachuoni wao wa kisufi anasemaje? Huyu mwanachuoni wao anasema hivi: khudhna bahran waqafa al-anbiya'u bisahilihi, anasema kwamba sisi tumeogelea kwenye bahari ambalo, yani bahari la kielimu na kimaarifa, bahari ambalo manabii wenyewe wameshindwa kuliogelea, maanake wamebakia kando huko nchi kavu, hawajui yale tunayoyajua sisi. Haya ni maneno ya nani? Ya masufi. Sasa unataka tujadiliane nini aliyakuwa kuna uchafu kwenu katika huu? Kwenu kuna uchafu kama huu, safisha uchafu huu kwanza. Wa minhum man ya'taqidu anna ar-rasula Muhammada huwa Allahu. Wapo katika wao ambao wanaitakidi kwamba Mtume Muhammad ni nani? Yeye ndio Allah. Huwa Allahu almustawi ala al-arsh, yeye ndio Allah ambaye kastawi juu ya nani? Ala al-arsh. Wa anna as-samawati wal ardh, na kwamba mbingu na ardhi, wal arshi na arsh, wal kursi na ile kursi, kiti cha enzi, wa kullu al-kainat, na viumbe vyote, khuliqat min nurihi, kwamba hivi vimeumbwa kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu, na kwamba yeye mtume awwalu mawjudin, yeye ndiyo kiumbe kilichokuwepo duniani, kilichokuwepo ulimwengu cha kwanza. Wa huwa almustawa ala arshi llah, na yeye ndiye aliyestawi katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi aqidatu Ibn Arabi, na hii ni itikadi ya Ibn Arabi, shekhe wao wa kisufi, wa man jaa ba'dahu, na aliyekuja baada yao. Sawa, kwenye upande wa mtume huu tunakuja fil awliya, katika upande wa mawalii wao. Yatakidu sufia, wanaitakidi masufi fil awliya, kwa mawalii aidan aqaida shatta, pia itikadi nyingi. Faminhum man yufaddilu alwaliya ala an-nabiy, yupo katika wao ambaye anamuona walii, yani shekhe wake walii ni bora kuliko nabii. Wa ammatuhum, na wengi wao, yaj'alu alwaliya musawiyan lillahi, wengi wao wanamfanya walii analingana daraja lake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Fi kulli sifatihi, katika sifa zake zote. Kuumba, fahuwa yakhluqu, huyu walii anaumba, wa yarzuqu, na anatoa riziki, wa yuhyi wa yumit, na anahuisha na anafisha, wa yatasarrafu fil kaun, na anaendesha ulimwengu. Walahum taqsimatun lilwilaya, na wanazo Wana vigawanyo vya hizi wilaya zao. Huu walii wameugawa. Fahunaka alghauth, kuna uwalii ambao shekhe wao wanakuwa nao ambao unaitwa alghauth. Maana yake almutahakimu fi kulli shay'in fil alam, huyu anaendesha mambo yote ya ulimwengu. Kumbuka huyu ni shehe wao mwenye uwezo huo, kafikia uwalii huo wa kuendesha mambo yote katika ulimwengu. Wal autad, na wapo ambao ni maautad, yani al-arba'atu alladhina yamsikuna al-arkan al-arba'a fil alam, ni wale wanne mawalii wanne ambao wao ndio wameshika pembe nne za dunia. Ina maana wao ndio wameshikilia mihimili ya nini? Ya ulimwengu. Biamri al-ghawth, kwa amri ya al-ghawth. Wal abdalu sab'a, na wapo wengine saba wanaitwa al-abdal alladhina yatahakkamu kullu wahid minhum, ambao hawa saba kila mmoja yeye anaendesha mambo fi qaratin min alqarati sab', katika bara miongoni mwa bara saba ya dunia. Kwa hiyo kila mmoja wao ana bara lake, yeye ndo anaendesha mambo hapo, huyo wali huyo. Wa minhum an-nujaba'u wa humul mutahakkimuna fil mudun, na katika wao wapo an-nujaba, na hawa ni wale ambao mambo wanaendesha kwenye miji mbalimbali. Kullu najibin fi madinati, kila annajibu mmoja yeye ana mji wake. Mfano Tanzania yupo wali anaendesha mambo ya Tanzania. Kenya kuna wali anaendesha mambo ya Kenya, hivyo. Wa hakadha fashabakatul awliya alalamiyya hadhi, huu ndio mtandao wa mawali wa ulimwengu. Kwa nani? Kwa masufi. Tatahakamu fil khalqi, wanafanya uendeshaji fil khalqi, kwa viumbe. Wayajtamiuna fi ghari Hirai kulli lailatin, na wanakusanyika katika pango la Hira kila usiku. Yandhuruna fil maqadir, wanakuwa wanatazama makadirio ya watu na mambo yanavyoenda. Wa biikhtisari, alamu al-awliyai alamun kharafiyin kamil, khirafiyin kamil. Huu ulimwengu wa hawa mawalii ni ulimwengu wa kutunga wala haupo, lakini wapo kwa ajili ya kupoteza watu. Sawa? Na sisi tunajua kwamba mawalii wa Allah ni nani? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale waliomwamini Allah na wakawa wacha Mungu. Sasa huyu anayepinga aya za Allah, anayebadilisha, na ikiwa yeye sasa ndio yuko hivyo, alafu yeye anajiita yeye ni mdogo sana, yeye anasema kwamba mimi ni mdogo sana katika usufi, mdogo, yani yeye sio shehe, yani maana yake kuna watu wanamuona ni shehe mkubwa, lakini yeye anasema mimi ni mdogo sana kwenye nani? Kwenye usufi. Wapo huku mashehe wakubwa ndio hawa hapa. Na wasikia mashehe wakubwa hao ndio hawa, ndio wasikia.
Tu ndugu yangu huyu mlokole huyu, ya kwamba mimi binafsi katika watu wa tasawufu mimi ni mtu mdogo sana na elimu yangu ni ndogo mno, lakini nje ya watu wa tasawufu mimi ni mwanachuoni Sheikh.
Naam. Naam.
Ama nje ya usufi yeye mwanachuoni mkubwa sana. Yaani akija nje ya usufi yeye ni mwanachuoni mkubwa sana. Kubwa sana.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.